Matokeo tumeyapokea vizuri sana, ukizingatia Rukandwa ni mpinzani wetu wa karibu. Kwanza leo tumefanya mengi hivi, mpinzani kakandwa, tumepunguza wigo wa pointi na wachezaji wao muhimu majeruhi yamezidi, kwa hiyo bado safari ni mbichi. Tumepunguza wigo sawa, na vile vile wachezaji wao muhimu kama hivyo ulivyoona, waliokosa leo kwanza waliweza kumkosa Khalid Aucho, ufanisi katikati ya uwanja ukakosekana, wakaja dakika kadhaa Pacome Zouzoua ya kwenda nje tayari ikawa kama wanacheza Manyema FC vile. Tumwambia bado mapema.
Leo tumeprove, tumediriki kuprove kwamba kuna mtu ana timu yake.
Tumeona kwa kosa wachezaji wawili tu, tumeona kilichotokea kama na Mamelodi ndio itakuwa hivi, Khalid Aucho nje, yawe kuna watu wengi watakuwa wakosa wachezaji wawili tu, timu inakuwa vile. Endapo tarehe 30 kama wachezaji wawili watakuwa na kuna mwingine mwana vile hajamaliza mechi, yule babu mmoja yule anapaka paka vumbi, mwingine wa kulia yule wa kulia naye mwenye tega hajamaliza mechi. Endapo sijui atajikunja, kuna mtu anamwogopa, lakini inaweza kama anajiumiza, kuna watu wanaogopa huko mbele. Yeah. Kama nilivyokuambia mara ya kwanza, kilichonivutia haswa kwanza kupunguza wigo ya pointi 7 na kubakia pointi 4 pamoja sijacheza pointi 7 mpaka kuja pointi 4. Hilo vile vile kwangu limekuwa vizuri, na mpinzani wangu Yanga anapofungwa mimi naombeaga kila siku bora nikose kula, lakini Yanga afungwe hata mechi ya kirafiki. Ni kwenye mtu wa kwanza nadhani kwenye mashabiki wa Simba au Mtanzania anaorisika Yanga kufungwa mimi naweza kuwa wa kwanza.
Unyama mwingi.
Yanga hata fanya mechi ya kwenye mtu ambaye nafsi yake, yani Azam mzima wa kwanza dunia mzima. Yani ukiacha mimi ninavyoridhika, basi wa pili atakuwa Feisal Toto, mtu ambaye kila siku namwambia dua mechi za Yanga wafunge, hata wakifungwa lakini ashinde. Na kweli wakascore, nafsi yake imekasuzika.
Alafu kana ni kinafiki sasa. Unajua mtoto ana tabia mbaya yule. Kamwambia Mdathiri aweke kindege ili asipatikane. Alivyo mnafiki sasa, kafunga kwa anajifanya anainama anaomba msamaha. Tunamwacha kwa pointi 3. Sisi sasa hivi tuna tatu safi. Hatubakizi pointi hata hii. Tuna tatu safi. Goli, yani goli hata likiwa moja. Pointi 3 tunataka. Imeisha.
Simu ya Mudathir ameweka kindege, amepakia ndugu zake Azam au wanapepea. Wanapepea wanaondoka. Zote kila idara, katikati, mbele, pembeni, umetawala mpira. Yanga naomba pole. Wamegongwa, vimegongwa vibaya mno. Hamna Pacome, hamna yao kwanza. Wamepotezwa kila idara.
Leo Yanga mimi niliwaambia leo msiweke furu mkoko. Kuna shughuli ya klabu bingwa huko. Wekeni gift macha, wekeni nondo ndo mwenye Mungu. Leo furu mkoko. Azam alichokifanya kawapa pasi. Unanielewa? Azam hiyo mechi yani Azam leo kafanya Yanga onekana wabovu. Asante sana.